Nisikilizeni Waadventista wa Sabato, umefika muda tuishie, tuache michezo ya imani, tuanze kuishi kweli tukiwa pamoja na Yesu. Nilikuwa mahala fulani na mtoto wa kiongozi mkubwa, na mimi nilikuwa nimealikwa ile sehemu kwa ajili ya kutia moyo vijana hapo Dar es Salaam. Ulipofika wakati wangu nilisimama, niliambiwa nisizungumzie dini, nifanye tu presentation kuhusiana na masuala ya vijana. Nilipomaliza nikarudi kukaa, yule kijana wa miongoni mwa viongozi wakubwa akaniambia, ya, unaonekana wewe ni Mwadventista Msabato. Nilijisikia vizuri, nikamwambia, ya, mimi ni Mwadventista Msabato. Unajua mabinti wa Kisabato ni waaminifu sana. Nikafeel proud. Na mimi nikamwitikia, ni kweli kabisa, mabinti wetu ni waaminifu. Unajua nimewahi kudeti. Hivi unaelewa maana ya kudeti? Yaani nikimkuta kijana wa Kisabato eti anasema mimi na date na huyu. Unaelewa maana ya kudeti? Hebu Google leo uone. Kudeti ni mahusiano ya kunanili. Yaani ni mahusiano tu kwa ajili ya kunanili. Hakuna kitu kingine. Hamna ndoa, hamna future, hamna nini. Ila tuna nanili, tunaachana zetu. Sasa aliposema kuna binti wa Kisabato nilikuwa na date naye, nikashtuka. Nikasema, imekuwaje? Ah, yule binti mwaminifu. Katika waaminifu niliokutana nao yule ni mwaminifu. Nikamwambia, hebu nihadisie uaminifu wake. Ananiambia Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa kabla jua halijazama anakupa. Ila Jumamosi jua likizama, ah, yule binti ni mwaminifu, akupi. Unajua nilijisikia aibu mpaka nikatamani nigailishe, niseme bwana, nilikwambia mimi mchungaji wao, hata sio. Sasa hivi unafikiri huyu mtu huyu mimi nimekaa naye naweza kumhubiri nini kimlete kwa Yesu? Nini nitamhubiri kimlete kwa Yesu? Kuwa mkweli. Lakini hivi siku ile angeniambia hivi, aisema binti wa Kisabato ni waaminifu. Nilikutana na binti mmoja bwana mchungaji. Kila nilipomhitaji yule binti ana msimamo, na watu kama yeye hawapo leo duniani. Na unajua pastor, hapa nilipo natamani yule binti awe mke wangu, ila nilipotezana naye tu. Mimi ningemuuliza tu mkoa gani? Angeniambia Dodoma. Mjini, kijijini? Mjini. Ningeanza kupiga simu kwa wachungaji. Pastor, Kizota hapo, hebu niulizie binti anaitwa Vero Mwambene. Ili nimpate nijiwe niwe proud, maana mpaka mtu anasema yafaa huyu kuwa mke wangu. Hapo hapo pia ndo ningeanza injili. Ngambia unajua Zaburi 2 fungu la 7, ningetoa na simu. Lakini mtu anakuambia ni mwaminifu Jumatatu mpaka Ijumaa kabla jua halijazama anakupea, Jumamosi akupei. Hiyo dini yako ulitoa wapi we mdada wewe? Hivi kwa nini usistand firm? Hivi kwa nini usiwe mdada hata ukija kanisani ukasimama mbele, kila kijana aliyekaa kwenye kiti anakumeza mate. Anasema I wish huyu dada awe mke wangu. Kwa nini unajiheshimu? Kwa nini unajithamini? Kwa nini ni mcha Mungu? Kwa nini huna kashifa? Presence yako mbele tu ukasema haleluya, mpaka wasiotaka unakuta wameitikia kwa sauti amen, amen. Lakini leo unamkuta binti, kijana, wazee, watu wazima, tunayafifisha injili na tunashindwa kuwafikia watu kwa sababu ya lifestyle na kujisahau. Sisi ni icon ya nani? Sisi ni icon. Kuwa mwaminifu hata kama inakugharimu kufa. Please kufa. Maana ukifa umetunzwa kwenye friji ya Baba yetu wa mbinguni. Muda si kitambo atakuja. Na ninakuhakikishia akija atakuita na utafufuka na utaishi milele. Lakini leo hii kuna watu wazima walio ndani ya kanisa tunategemea sana hekima zao. Wao ndo wanaliharibu kanisa. Na wanaona sifa na wamejiona wao ni watakatifu na kujichukulia utakatifu kila kitu they know. Wanamwacha Yesu aishi ndani yao. Hivi unajua Yesu akiwa ndani yako huna haja ya kutuambia. Samanini niseme seme kidogo. Hivi unajua hata kwenye vikao vyetu kuna mtu akinyoosha mkono anataka kuchangia, unamkaribisha, unajua kuna kitu utapata. Kuna mwingine unamkaribisha huku unajiandaa kutengeneza mambo yakae vizuri. Maana akishaongea yeye atayavuruga, wewe uanze kuyatengeneza. Yuko kabisa ndani ya kanisa, akinyoosha mkono unajua ehe, kesi hiyo, ila ni mjumbe, karibu. Akisimama anaongea vitu paka unasema kweli mbinguni mbali. Akikaa baada ya kuendelea na ajenda, kwanza unaanza kufanya collection. Halafu eti wote anakuambia tuna Yesu huyu. Hatuwezi kuwa na Yesu mmoja tukarumbana. Sikiliza, mkiona kuna malumbano, kuna Yesu na Lucifer. Nisikilizeni, kokote ulipo, nasikia hata kama watu hamna.
Hata kama watu hamna, umeingia chooni umeshajisaidia, usiseme si flashi, hamna aliyeniona. Flashi kwa sababu umeingia na Roho Mtakatifu.